Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, just subscribe. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, kuna zile video niliupload mbili. Najua mliziona na mliwatch. Kulikuwa na both positive and negative comments. Hiyo nayo inaruhusiwa, ni sawa. That's why mi huacha comment section ikiwa wazi. So hiyo ni sawa. 'Cause kila mtu ako na opinion yake. Huwezi pinga opinion ya mtu. So niliona comments kulikuwa na negative, kukakuwa na positive. But kuna kitu nataka ni make it clear. I want to make something clear. Guys, unajua hata sijui wakati mwingine kujieleza sana haitasaidia. Maana nilikuwa nimesema hata Deno kufuatiliwa ilikuwa tu kibahati mbaya. Kwa sababu wakati huo wakitafuta Dave, mliona ule IPOA officer mwingine alikuwa amepotea, Sally, hatukujua alienda wapi ama mbona aliacha kazi, na walikuwa wametumwa wawili. So ikawa amebaki Dennis the IPOA officer peke yake. Ikabidi kwa nini waende mpaka uchunguzi ifanywe mpaka kule IPOA office. Waulize kwa nini watu ambao walituma kwa ground mmoja hayuko na kwa nini hii mission ina delay, mbona wasiongeze IPOA officer wengine, at least usaidizi ifanyike kwa haraka. Sasa the bad thing ama good luck ama sijui niseme ni bad luck, by bad luck ikapatikana kuwa hawajulikani huko, so mambo ikawa tena nyingine. Hapo ndio uchunguzi ya Dennis ilianzia, but hakukuwa na mtu mwenye alikuwa afuatilie Dennis. Huyo alikuwa tu afuatilie ajue mbona au IPOA officer wengine, mbona wasiongeze wengine, na ule mwingine ambao walipeana yuko wapi. So hiyo ndio kitu imefanya mpaka Dennis achunguzwe. But ni sawa guys, I think wakati nilikuja hapa nilijieleza vizuri. Senior Dave team ilikuwa imetafutwa wakati huo hawakupatikana, maana Dave alikuwa ashashikwa. Malaika akipigiwa alikuwa busy, hakuweza kupokea simu. Anita Dave the same hakuweza kupokea simu. That's why nilitafutwa. Na namba yangu ilikuwa kwa mtandao guys, namba yangu ilikuwa kwa mtandao, that's why nilitafutwa. Unajua namba ikiwa kwa mtandao mtu yoyote anaweza kupigia, huwezi jua ni nani. Kama hajaji explain huwezi jua ni nani. So mimi nikatafutwa na mambo ikaenda hivyo venye ilienda, na akapass message kupitia hapa, since mimi mwenyewe huanalyze, alijua akipass message hapa nikianalyze team Senior Dave wataipata. But guys, kwa leo I want to promise you guys, sita update anything to do with investigation. Since Senior Dave alipatikana na simu yake iko on, basi kama kuna mtu mwingine bado anafuatilia hii kitu ama ako na uchunguzi ama investigation yote inaendelea, mimi sitaki mtu yote anipigie, hata namba nimeitoa kwa mtandao. Dave saizi yuko on na Dave mwenyewe alipatikana. So kama kuna mtu mwingine ako na uchunguzi yake inaendelea, saizi tafuteni Senior Dave team. Dave ndiye ako na simu na atapatikana. Hapo sasa ndio watajua mtasaidiana aje, investigation itaendelea aje. Juu mimi saa hii it's like hii mambo imeenda sana, so sitaki nijikute tena kwa maneno ama kitu happen juu ya kupass message guys. So me na make it clear, I won't post anything to do with investigation. Hata kama nitasikia venye kunaenda, I will not post. Sita post. So Senior Dave yuko. Isitaki ikuwe ni kama na compete kazi ya Dave, since Freddy ako kule na tunamwaminia wakiwa na Dave. Mwenye yeyote atahitaji information kuhusu hiyo chochote kinaendelea ni kwa Dave. Juu Dave ndio mwenye, unaona, ndio mwenye kila kitu. As in mambo yote imeanzia huko, huko ni kuanalyze tu. So guys, mwenye ako ready kutafuta Dave amtafute na huko, investigation itaendelea na huko. But huku kwangu nimesema namba nimetoa kwa mtandao, so mtu asinitafute kuniambia ati kuko hivi na hivi. Mimi nimeondokea kidogo, I'll just analyze, ama kama kutakuwa na content ingine nitaleta. But sasa investigation guys, nimeondokea kabisa, kwa sababu ukiangalia hii investigation iko na mambo mingi, mambo mingi na inahusika mpaka na uchawi. Juu mmesikia mpaka bibi ya OCS mwenyewe akisema anajua Champe. Sasa huyu mtu amekuwa wa Illuminati, anauza spams, mambo mingi amekuwa akifanya ya ushetani, mara anafanya threesome, bwanake the same, mambo na ushetani, mambo na Illuminati, alafu unasikia Huyu mama anasema eti anajua Champe ni rafiki yake. Guys, na nyinyi mnajua vizuri Champe amekuwa kwa Senior Dave for so long, since last year. Na huyu Champe kupotea kwake si eti Champe amekufa. Unajua kuna watu wanaamini Champe amekufa. Champe hajakufa guys. Champe yuko, but ni ile spirit ya mavingumu iliyekwa ndani yake. So Champe kuokolewa, ataokolewa very soon, ataokolewa. Mi najua ataokolewa. Pastor Nancy na Apostle wakishikana watatafuta, wakiomba Roho Mtakatifu atawaelekeza kule Champe yuko na wamuokoe. Juu ukisikia huyu mama akisema Champe ni rafiki yake, kumaanisha hiyo spirit ambayo iliingizwa kwa Champe inamcontrol, then zile powers ako nazo amekuwa akigawia watu wa Illuminati, amekuwa akigawia timu OCS, amekuwa akigawia huyu mama wa Illuminati. That's why unasikia huyu mama anasema anajua Champe ni rafiki yake. But mambo na urafiki Champe na huyu mama, no. Huyu mama ni mchawi. Watoto wake wenyewe aliangamiza. Mzee hatujui kama yuko hai juu wakati alikuwa sanitized kulikuwa na mzee wake, mzee mzee tu. Huyo mzee hatukuwahi jua alienda wapi, so labda hata alimuua. Then hii kesi kuna venye hii kesi bado ni ngumu guys. That's why nimesema hata sitaki kuingilia kwa hii kesi. Sitaki kabisa. Me I'll just analyze. Hii kesi bado ni ngumu. OCS ndio huyo bado hajashikwa. Kibet bado hatujajua yuko wapi. So unaona bibi ya OCS ndio huyo anaongea mambo zake. Then unajua tena hii ni kama ni shida ingine. OCS I'm very sure ni fan wa Senior Dave na huwa ana watch. So OCS akikuja kuwatch hizi vitu aone venye bibi anafanya, hatujui ata attack nani, ata attack bibi ama atarudi ku attack aje. Then since OCS yuko nje anadeal na magaidi wale wengine, hatujui wana plan nini ama ni nini inaendelea juu hawajashikwa. Kibet alikuwa gaidi, sijui kama aliuawa. Kulingana na venye huyu mama alikuwa anaongea, sijui anasema OCS alikuwa na fridge, sijui fridge kwa nyumba ya kuweka mili za watu. Hatujui kama huyu Kibet aliuawa akawekwa kwa hiyo fridge. Hatujui kama Kibet yuko hai ama ako wapi. Huyo OCS hatujui ni wangapi ameua. Alisema 43 but kuna watu wengi. So hii kitu bado iko na uzito. Iko na uzito hata kama wanafuatilia bado inahitaji maombi guys. Bado inahitaji maombi na si maombi tu hivi hivi. So guys, mimi saa hii nilikuwa nataka tu ni update hivyo, niseme nimeondokea hii story, nimeondokea. Nimeondokea, sitafuatilia tena. Mimi nilikuwa na update. Saa hii nimesema Dave amepatikana. So mwenye ako na information anything to do with investigation atafute Dave. Dave asione ni kama namcompete. Na Senior Dave penye huko, najua utawatch hii. Dave nilijieleza vizuri. Usione ni kama kuna mahali nachoma, nilijieleza vizuri. Timu yako ilitafutwa haukupatikana. Bibi yako akatafutwa haukupatikana, hakupatikana. Malaika alitafutwa hakupatikana. Mi bado ni juu na analyze namba yangu ilikuwa kwa mtandao. Wakati nilipatikana, hiyo information ndio maana imekuwa ikifanya nini, ikisambaa. But for now, wacha niende chini ya maji, mambo na investigation nimeondokea Senior Dave, nimeondokea. So sitaki maneno ati oh sijui watu wanasema, kuna mtu amesema sijui I'll be kidnapped. Mimi siogopi maana najua naongea ukweli kulingana na sheria. Chapter 33, 34 na 35 kulingana na sheria. Wale ambao waelewi, nendeni msome chapter 3, chapter 33, 34 na 35 ya Constitution inasema aje. Na sioni kama kuna mtu nimetusi mahali na sioni kama kuna mtu nimeabuse. Hiyo tu ni message nilikuwa na pass. So kama kuna mambo ingine na ingine yenye inaendelea na investigation sijui, na hata nikijua sitaleta. Guys, nyinyi mshinde salama, mkuwe na siku njema. I love you guys. Kama nimesema mimi comment section huwa sifungi. Mwenye ako na neno la kunena unaacha kwa comment section pale chini, na wale ambao mko na matusi mwache matusi. Juu hata mimi ukinitusi hiyo comment of course haitakaa hapo, nitaidelete. Mwache matusi, sometimes be nice. Yes.